Yeah.
Nakula maisha kimtindo.
Yeah, pale kuna maisha pale, pale hakuna madela. Pale kuna maisha ya.
Una maana hakuna madela.
Na ile sio ofisi ya madela ile.
Ni production house.
Au production house. Sio kwa ubaya lakini. Unamtumia message za vile yani. Yaani kwamba yule dada alimchukulia kama vile Amo ndo mtaji. Unajua zile. Kwa mimi nimwambia tu ndugu yangu, hilo la kwako. Siwezi kushauri chochote. Basi kama niambia chochote, kuna vitu nikamwambia, nikamwambia hivi vya kiume lakini sio kwenye kufikia tamati. Ya ndo baada ya hapo mambo ndo akaja kuwa hivyo tena.
Za ndani inasemekana Posh kuna ex wake mmoja alikuwa anawasiliana naye sana na Harmonize mara kadhaa alikuta hizo message za huyo ex wake, na hata hivi sasa Posh yuko chini Dubai, na Dubai amepelekwa na huyo ex wake ambaye alikuwa anaendelea naye kwa kipindi.
Wanakuniambia ex wake wamjui? Hawatakuleta unafiki hapa.
Ex wake kiupi? Mimi simjui.
Nimekwambia hata message Posha kwa mtumia Hamo, Hamo amenionyesha. Tusifiche fiche. Mimi siwezi kuficha baba. Mimi sio chawa wa Hamo. Sio umeelewa? Mimi sio chawa wa Hamo. Bali mimi na Hamo ni yaani tumejikuta tumekuwa ndugu kuliko hata ndugu zangu wengine ambao nimezaliwa hata pamoja mama moja.
Na hii inasababishwa nini?
Maelewano tu ndani ya nyumba.
So Posh ni mwanamke wa namna gani? Mwenye tamaa labda nini?
Kwani kati ya Poshi na Hamo, kwani Poshi yuko mwanamke wa nani?
Mwanamke hamo
Pia kama Hamo kamtongoza Posh Queen, utakubali.
utakubali.
Why unakubali kama Poshi alimtongoza Hamo na ukubali kama Hamo kamtongoza Posh Queen?
Sababu mwanaume lazima utongoze na hivyo.
Okay, mimi Super Mario mbona hudumiwa? Na mpaka ilifikia hatua nilitakiwa kwenda Uingereza. Na kesi ile mkaisikia, nimekatiwa passport, nimekatiwa visa, imeisha visa ya Uingereza, niko hapa nchini Tanzania. Nimekatiwa tiketi ya ndege, nilitakiwa nimveshe mtu pete na nikakataa. Watu hawajanicheka ujinga, walinicheka. Sasa yule ni mwanamke au mwanaume?
Mwanamke.
Why nilikataa? Sasa je, nilimfuata Uingereza, wewe atoka Uingereza kunifuata Tanzania?
Yeye ndo alikuja Tanzania.
Sasa kumbe je, nilimtongoza, alinitongoza?
Alikutongoza.
Sasa si mnajua?
So Posh alimtongoza Hamo.
Usikopeshe vitu ambavyo vingine viko reality. Kuna watu mimi wananicheka ujinga, nivyo ungemkubali Butananga, ungeenda Uingereza. Wakashanichukua nchini kwangu, kanipeleka nchi ya watu. Unafikiri kazi yangu kule ingekuwa ni nini?
Kumfurahisha. Piga mijudo.
Ndo kitu ambacho Mtanzania ambaye anaishi chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana mfanyakazi, mchapakazi kama mimi shababi, na ambaye niko chini ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kupitia ilani ya CCM, chama cha CCM, ndo nitoke hapa nichukuliwe kwenda Uingereza kufanya shughuli hiyo.
Mijudo tu. Sasa kipaji mijudo hiyo.
Sasa je, yule alitoka kule kuja huku, ndio maana nikwambia je, Posh Queen kama kamtongoza Hamo, alifuata fame.
Posh Queen alifuata maarufu kwa Harmonize.
Yeah, huku ni Mwananyamala, yani mdogo wangu huku ni Mwananyamala, yani huku ni Mwananyamala, Lobambao imeanzia huku. Sawa eh? Yaani ukisikia Lobambao, Mwananyamala imeanzia huku. Kukata madirisha haya imeanzia huku. Wanawake mambo ya kudangadanga imeanziaga huku, michiriku imeanzia huku, uchawi umeanzia huku.
Noma. Mwana nyamara.
Ndio maana hiyo ni neno la Kizalamu, mwana, yani kwamba akifika huku mtoto anatakiwa anyamaze.
Nyamala, mtoto nyamaza. Kilia amekwenda.
Akilia imeondoka hiyo enzi ya zamani huko babu. Si umeelewa? Na ndio maana hata Mwananyamala ukiona majina yote ya vituo ni maarufu. Utasikia Mama Zakaria, mtu huyo, Mzee Manjunju, kwa Kopa hapo, si kwa Koma Koma, si Mzee Mwinjuma, si yani hao ndo magwiji.
Kwa Manjunju. Kwa Kopa. Walikuwa watu hao.
Huwezi kubadilisha hiyo. Kwa
Kwa hiyo Posh kafata fame.
ya Poshi kafuata fame na fame kaipata.
Ila Range hajapewa.
Hawezi kugewa. Wewe una.
Kuna kipindi ama alitangaza kumzawadia Range mamake Posh.
Kwenda huko.
Kama Harmonize ana tabia kuonga sana. Kwa nini hajamuonga Posh Range?
Mimi nilimwambia Harmonize, katika watu ambao Hamo anawaogopa na kuwaheshimu Kuna watu kama watano ama anawaogopa na kuwaheshimu. Cha kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana huwezi kusikia eti Harmonize ameitwa BASATA hata aimbeje. Pili, serikali kuu ambayo ya mtaa, ndio kuna serikali ya vijiji, kuna serikali ya wilaya na tarafa. Tatu, mabosi wanaomwezesha na washauri wake. Nne, akili yake mwenyewe inavyomtuma. Tano, kuna niva na watu wanafiki. Yaani kuna niva na watu wanafiki. Sio, umeelewa eh? Kwa Mungu amembariki iko kipaji. Yule alifuata fame, kaipata. Kaudana na ex wake.
Yule mwenye mihela.
Na amo kaangala mwiba wake pale pojichoma. Ko mwiba ukiingilia hapo hapo unatokea hapo hapo. Yep.
Kuna kipindi Harmonize alifanya interview akaulizwa kuhusu Poshy, akasema kwamba Poshy ni mwanamke ambaye kila kitu anataka kununuliwa, yani hasa nguo ya ndani. Hii kauli watu walichukulia kiwepesi wepesi, lakini inaonekana mchizi alimaanisha kwamba Poshy ni expensive sana, kuwa naye ni gharama. Unaweza kuamini alichosema Harmonize kwamba Poshy hata vitu vya ndani hawezi kujinunulia?
Amo yupo, ungeweza kumuuliza.
Wewe si mdogo wako?
Kirudi hilo swali la kwake, sababu hivyo vitu vingine ya nguo za ndani mimi halinihusu.
Lakini inakuwaje mwanamke hata nguo za ndani anashindwa kujinunulia?
Hapana.
Yaani kama wewe ndio ulivuta picha ndio
Muda mwingine kuna mahaba nawe jiongeze basi. Mimi maishani mwangu sijai kupata mwanamke hata kununulia boxer. Sasa kumbe somboza vitu vingine vya ndani. Hiyo vingine Poshy yupo akirudi kutoka Dubai huko.
Ila nakula bata.
bwana. Hata ale kuku.
Harmonize singelipata lile.
Mimi nakula ndezi kwetu kijijini, kienda nakula ndezi kwa sababu wanakula sana mazao kule mashambani kwetu. Mimi nakula ndezi.
Ila Harmonize asingeweza kumspoil vile.
Amo yupo. Hilo swali nadhani ni la kwake.
Unavyomuona kipato chake mdogo wako, anaweza kuspoil vile.
Kununua chupi, vichupi vyenyewe hivi vya wanawake hivi. Mtu anakuambia anaenda kufua chupi, kazishika ziko hivi ziko 50. Kashika kwenye mkono mmoja kavifanya hivi ndio vichupi viko 50 vikamba kamba. Au hata kuniambia yule anavaa chupa chupi za nini si za jeji. Vichupi vya Poshy hata kwa nasema hivi hata ile blandi ni kikamba tu kiko hivi kinyuzi. Anaweza kuvikusanya hivi 30 40 50 kavishika hivi. Hata anaweza kavinyanga hivi pap. Vichupi vyangu hapa naenda kuvifua. Kawaida. Kwa mambo mengine ya watu ya ndani tusiyaingilie. Sisi wengine wauni, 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 sisi wengene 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 wa Sengine wauni, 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 sengine. Mademu wanaenda kutusha jiwe, udadeke unachukua mbwa ndiye. Ndo sisi hapa yani. Ndo sisi hapa.
Kwa Harmonize ana present kwamba wale walikula wengine anakula makoko.
Yani sisi hapa sisi. Yani wewe kuna kipolo utupwe. Kwenu kama kipolo mnatupa, sisi tunakuja kukiomba. Alafu tunaishi nacho. Ugali wenyewe pia hautupwi kwa sisi tunakuwa sisi ugali hautupwi. Yaani ugali unatoka kwenye maji afu unatiwa na sukari afu bi mkubwa pale shangaza na afu unaweka kwenye bakuli kwa kama uji afu unakomba vizuri afu unashiba afu kitumbo ndi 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 afu maisha yanaendelea.
Sema watu wanamlaumu sana Kajala kwa yale tulotendewa, bado wanarudiana na Harmonize kivipi?
Wacha warudiane. Yule wa Mtwara, huyu wa Shinyanga. Sisi watu wa Dar tunasemaje? Huu mkoa, hii nchi, kila mtu sehemu atakayoenda ni mzawa. Si umeelewa eh?
Kuna sikusema si nini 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 Kuna Wachaga Kimara hapo, mbona wanaambia Kimara ndo Moshi? Mbona watu wanaishi na fresh safi na salama. Maendeleo hataki hivyo. Ila kama Kajala kaudiana na Harmonize, Harmonize kaudiana na Kajala, washajifunza kwamba mimi nilichana huyu nilikosea wapi mistake. Amo nyota yake ni Kajala, akubali akatae.
Ushamwambia hilo.
Analijua, sio nimwambie mara ngapi. Mbavu mmoja angerudiana.
Sasa tunasikia kuna yule mke wa Ricardo Momo naye Malaika.
Malaika achana naye bwana, Malaika salimpondaga Amo yule.
Alisema mchafu.
Alisemaga mchafu. Sasa Malaika na Amo sasa. Ademo ananuka krimu yule. Yule Malaika.
Nani anuka cream?
Au demo ananuka krimu sana. Malaika akiingia kwenye swimming ya mtu kwanza akiogelea akitoka ndawa anamwaga nyingi sana. Yaani humo makrimu yale yani hatari. Unajua Malaika alimpondaga Amo. Afu mimi nilimnyamazaga kimya tu yule sister. Nilimnyamazaga kimya tu. Amo akaniambia bro vipi bro ananitaki. Ila nikapenda kwa Amo insha Malaika hii ya Tabata Hoteli. Amo mbona ka safi safi. Na mimi nitatimba yani kuonyesha unyama mafia mimi natimba vile vile pale. Sasa mimi ndio nilikuwa mbunge wa Tabata mtarajiwa.
Atakuwa Harmonize.
Harmonize sidhani.
Sasa utagoaje sehemu ambayo kuna ina harufu ya rosheni nyingi? Utaendaje?
Kwani wewe kumtani sema sisi tushazoea tunakula karoti fresh. Siku tushazoea huko. Leo baby kesho shemeji. Unapata azuma unajidabo. Si vidonge vitatu ile kwenye unajidabo sasa unaona vitatu ile baki. Unapiga mbili kesho mbili leo mbili jana hivyo. Maisha yameisha. Kama pasefu unatakiwa tano unamwambia daktari sikiza choma mbili kwa mpigo hapa. Au unaji overdose ili upone. Kuna upalata, kuna magonjwa yote yote kuna bake. Magonjwa yote yote tushaumwa huku. Sisi kuna tunaumwa magonjwa kuna daki. Sisi tunakula kuku kuanzia mguu. Kuku wa kizungu anapikwa supu na supu watu wanakula vizuri tu. Kuku wa kizungu huko anapikwa supu na tunakula. Vigozi, vichikeni tunakula yani hivyo, yani safi na salama. Si umeelewa? Kwa huku sisi hatu fake life.